Give me a sign. Oh,
Lord, give me a sign.
Give me a sign.
Afadhali kuwa na beshte mmoja mlevi, yule akibaika half mnachapa siku moja baada ya mwingine, yule atakuelewa hata kama una staga staga. Badala ya marafiki wanasoerea kwa utajiri. Kuna haja gani kuwa sober na uwezi elewa situation na go through? Sometimes usingizi uniishia midnight, mawazo akilini, I want to do right. Nimechoka kuwa wrong every time, but still najipata on the wrong side. I think nilikosea njia nikachukua the wrong route, but still na feel niko right, still feeling strong to go ahead. Although my times huwanga ni hard, juu inside my head bado na doubts. Siwezi give up just yet, njia ni refu yes, nimetembea sana, jua ni kali hadi na sweat. Niliambiwa the harder the fight, the sweeter the victory. Sky is the limit, na huko huko ndio naangazia macho zangu. Nani ataniambia nikimwomba Mungu ananisikiza? Nimeomba sana tangu niwe kijana, sa uzee kila siku inabisha hodi.
Lord, give me a sign. Oh,
Lord, give me a sign.
Lord, give me a sign. Oh,
Lord, give me a sign.
Lord, give me a sign.
Sikujua ungenitoka so soon. Sikujua nyakati kama hizi hutokea kwa relationships. Sahi na feel hiyo guilt cause hata kama tulibonga afternoon ningekupigia jioni. Natafuta wa kuelekezea kidole cha lawama lakini sioni. Afadhali ningekuflash ama nitume please call, labda ungepata chance unicall. Ningekuwa mjanja kama yule rabbit, labda ningeweza kuzisoma ishara. Mi hukumiss but pastor alisema uko heaven, ati place hakuna shida na hakuna kifo. Ni rahisi kukubalia maneno yake but kukosa bado na feel uzito. Kwa maombi yangu najaribu kukuombea safari njema. Basi ukitembea just in case upate chance ya kuongea na Mola, mwambie next time akinitenganisha na marafiki, namuomba tafadhali anipe ishara.
Lord, give me a sign. Oh,
Lord, give me a sign.
Lord, give me a sign. Oh,
Lord, give me a sign.
Give me a sign. Oh.